Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumerudi kwenu tukiwa na jambo ambao tulikuwa tumeanzisha kisha hatukuweza kuikamilisha. Tulikuwa tumeanzisha kuweza kupata angalau usafiri wa wepesi ambao ni gari tulikuwa tunatafuta, na alhamdulillah wakati tulifanya mchango na nikawatangazia tulipata 65,000 peke yake ndio tulipata wakati huo, lakini kukaja mambo mengi kisha tukakatiza tukaingia katika program zingine, na alhamdulillah program zote ambazo tusaianza zimekamilika alhamdulillah, lakini hii ya gari ndio ilikatikia njiani, na sasa tumeona kwa sababu tunaenda kuingia katika mwezi wa Ramadhani, tuianze katika hii mwezi wa Shabani angalau watu waweze kutoa katika yale Mwenyezi Mungu aliyowaruzuku. Target tulikuwa tupate van nzuri angalau itatusaidia katika kuingia sehemu nyingi mashambani na kila mahali, lakini tukawa na option ikikosekana hiyo van, kwa sababu kama ni van nzuri double cabin inataka almost 4 million. Ikikosekana hiyo tunaweza kupata Probox. Probox pia itatusaidia. So ndio tukaweka hii mchakato angalau Waislamu tujitolee kwa ajili ya Allah. Waislamu wengi Allah amewajalia wana uwezo. Kuna wale hata mtu ana uwezo anaweza sema hiyo gari njooni mimi nitawapatia niko nayo, aje tu atupe kifunguo sisi tuweze kuendelea na kazi. So kunao wale Waislamu ambao wana hiyo uwezo. So kama uko na hiyo uwezo basi tunakaribisha Muislamu, na tupigia tu simu, tunakuja tunachukua gari, sisi tunaendelea na kufanya kazi ya Allah. Tumeshindwa kuingia vijijini zaidi sana na kuingia katika sehemu mbali kwa sababu ya usafiri. Usafiri sometimes inakuwa ni challenge upande ya kwetu. So katika hilo ndio ombi ambao tulikuwa tunaliomba na tukasema tunatangaza katika hii mwezi wa Shabani ndio tuweze kuendelea inshallah, kwa sababu ndio tumeweza kufika katika mwezi wa Shabani, ndio tuko tarehe 9 mwezi wa Shabani, leo ni tarehe 9, tunaelekea Ramadhani, imebakia kidogo. Tukasema tunaanza mapema ili kila Muislamu ambaye ana uwezo wake anaweza tuma kadhaa, hii ana uwezo huu, ana uwezo huu, ana uwezo huu, chochote ambacho uko nacho tuweze kukamilisha katika hiyo mpango inshallah. Ni nafasi yako inshallah, na wewe tusikie, sababu tunahitaji usafiri mno.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama vile mwenzangu amesema ni kwamba tulikuwa na hii mambo ya kuchangia gari kwa sababu inatakikana watu wawe na gari independent yao, ambaye ni gari ambaye ni four wheel drive, gari mzuri na double cabin. Kwanza ni mzuri sana kama ni gari double cabin, na zina range, ukiangalia katika range yake inatoka from 2 million to 4 million. Sasa katika pale katikati pia kuna option nyingine, pia kuna gari aina ya Noah. Noah naye pia inatoka kwa range kama hiyo from 2 million to 2.5. So tulikuwa tunaomba yani kama inaweza patikana, na mimi najua kuna Waislamu wengi sana ambazo wako nazo zingine gari si ati hawana, wako nazo, na kuna mwingine anaweza sema jameni, masheke kujeni mchukue hii gari niko hapa. Sisi tutakuja tu tuchukue tu na iweze kufanya kazi ya dawa, kwa sababu hiyo ni sadaka tujaria nzuri sana. Kwa hivyo tunahitaji hiyo sana, na ndio naona tumeianza mapema kwa sababu next baada ya siku kidogo, siku 20 tunaingia Ramadhani, na hiyo programu itaendelea mpaka mwezi wa Ramadhani. Tumeianza saa hii na tutaendelea nayo mpaka mwezi wa Ramadhani, mpaka Ramadhani ifike mpaka mwisho, ili tujue na tujue na tueleze kwa Waislamu ya kwamba imepatikana hii, imebakia hii. Pengine inaweza patikana kiasi fulani, mtu mwingine aseme basi mimi nitaweza kuiongeza ile. Kwa hivyo hiyo ndio ombi letu. Kwa hivyo tuendelee na hiyo sasa. Program hatuna ya programu nyingine, hiyo ndio programu iko at hand, na tutaendelea nayo kuanzia sasa mpaka siku ya mwisho wa Ramadhani. Kwa hivyo Waislamu kakamueni na muangalie, kwa sababu hii ni sadaka tujaria, na sadaka tujaria unaweza tolea mzazi wako ambaye ameondoka duniani, unaweza tolea baba yako, mama yako, anti yako, yani unaweza toa hiyo sadaka tujaria ambaye ni kitu ambaye kitakumbukwa kwa siku nyingi na thawabu zake zitakuwa zikiingia kila siku. Kwa hivyo ndio tunaweza kusema tunataka tuwe na kitu independent kabisa ambaye we don't rely on others, kitu namna hiyo. Kwa hivyo sijui mzee Ali unasemaje?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaah saa mahad iyo shukri iskale, allihii koonkan ina keenay ee muslimnimada inagu manaystay oo ummaddaas naga soo duway ayaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, maanta hortiinaan taagannahay, waxaan hortiina u taagannahay, waxaan doonaynaa baabuur dacwada u adeego oo madax bannaan oo aan u madax bannaannahay ayaan doonaynaa. Baabuurkaas waa la idiin sheegay, walaalima idiin sheegeen, baabuur adiga 4 milyan ilaa 3 milyan ilaa 2 milyan ibar ah ayaan doonaynaa. Ayaan horaan bilaabnay, sanadkii aan soo dhaafnay waxaan helnay lacag 65,000 ah. Maadaama waxyaabo kale ay iska soo dhexgagaleen, waa iska joojinay. Haddana maantaan bilaabnay. Bish Shacbaanaan ku jirnaa. Shacbaanka inuu 9 yahaa u malaynayaa, hadduu 8 yahayn 9 waaye. Walaal, waxaan doonaynaa tabaruucaas in la idinka helo. Baabuur fiican oo dacwada ay u madax bannaan tahay ayaan rabnaa inaan idinka helno. Lacagta la idiin sheegayna waad maqlaysaan. Walaal, tabaruucaasaa idinka rabnaa. Ilaaha dartiisa ula bixi jirteen, maantana Ilaaha dartiisa ula baxa. Waa sadaqatuljaariya. Dacwada wixii loogu adeegaya waa sadaqatuljaariya. Waalidiintaadaa u baxsan kartaa, adigaa horumarsan karo, ama qaraabadaa u bixin kartaa, walaalahaa u bixin kartaa, adigaa horumarsan karo. Ilaaha dartiisaad ula baxaysaa. Walaalayaal, xoolahaasaa idinka doonaynaa, baabuurkaasaa idinka rabnaa. Ilaaha dartiisa ula baxa. Waa sadaqatuljaariya. Mar horeba waad la bixi jirteen, haddana waa idinka sugaynaa. Ramadaankii wuu soo dhowaaday. Howlo adiga ilaa bishan ay ka dhammaanayso waa wadaynaa, baabuurkaanan ka hadlaynaa. Laakiin bisha marka ay dhammaato waxaan doonaynaa inaan ka hadalno xaaladihii Ramadaanka. 10 cashaan kasii hadlaynaa. Inta kasii dhiman waxaan ka hadlaynaa Ramadaankii iyo iftaarkii, waxyaabahaasaan ka hadli doonaa. Baabuurkana waa ka hadli doonaa. Marka walaalayaal, xoolahaasaa idinka sugaynaa. Ilaah dartiisa ula bixi jirteen. Wixii aad la baxdaan hooska harsan la idinka dhigo, wixii aad la hartaan Allah idiin barakeeyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta hadday hadday dhinteen bal naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah ziyaadiyo. Istaqu baaraka Allahu fiikum aan leenahay, idinkaa idinka war sugaynaa. Kubadda xaggeena jirtaa, waa idinka war sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa, nabii wetu mtukufu, mwisho wa anbiya, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema za Mwenyezi Mungu zifikie na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambayo tumemfuata mtume hadi siku ya mwisho. Ni siku nyingine tumeingia hapa katika hizi viwanja. Leo hii wiki tuko katika uwanja wa Jacaranda ambao ni uwanja famous sana hapa katika jiji la Nairobi. Na leo tunazungumzia mambo ya Mwenyezi Mungu, sababu uwanja huu unajulikana sana especially kwa politics. Lakini sisi hatuzungumzii politics, sisi tunaongea maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sitaki kupoteza muda, ila kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu na niko na kakangu hapa na yeye atajitambulisha yeye anaitwa nani, alafu tuweze kuendelea kuanzia hapo.
Mimi naitwa Kevin
Naam.
Ojiambo.
Ojiambo. Asante sana. Haya, swali lako la kwanza ambayo ungetaka kuuliza Waislamu, tuone kama tunaweza jaribu kuijibu. Na ikitushinda bado kuna maulama wamesoma kuliko sisi zaidi.
Mimi ningependa kuuliza Waislamu ndugu zangu, mbona mmegawanyika katika makundi? Kuna Washia, Wasuni, Wahamadia.
Naam.
Mbona kama mnaamini Mungu mmoja na mtume mmoja ambaye ni Muhammad na mafundisho ambayo ni moja, mbona mkagawanyika?
Naam. Naam. Naam.
Wengi.
Unajua katika binadamu, sisi binadamu sisi tunatuona sisi zote, hata kama hao wamejaa hapa kwa kiwanja. Wanadamu hawezi kosa kugawanyika hata kuwafanya nini. Ndio naona hata sisi ni Wakenya, lakini ukiangalia tuko na chama nyingi sana hapa Kenya. Chama hii, chama hii, chama hii, unaona? Lakini sasa maneno ya Mwenyezi Mungu haifai kugawanyishwa. Maneno ya Mwenyezi Mungu inafaa kuwa moja.
Watu wafuate mwelekeo moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajapea wanadamu njia mbili. Anatakana kama ni kumwabudu yeye, muabudu yeye peke yake, lakini ukitoka hapo unakuwa umetoka katika njia. Lakini Korani, licha ya kuwa watu wamejigawa vikundi vikundi, hiyo Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu mambo ya vikundi vikundi? Anasema hivi, Korani 3:102 ndio anaongea kuhusu mambo ya vikundi.
302. Angalia babu eh. Wakafata yale walio ya
No,
302. Oh, sorry, nimeenda mbili.
3:102. Suratu Ali Imran.
302.
Umeenda kwa Suleiman.
Sorry. Angalia. 302. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala
Aha. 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 Aha.
msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Aha. Sasa unaona hapo Mungu amesema, licha Mungu anajua, Mungu si ndio anajua kila kitu. Anajua hii watu ni mimi nimewaumba, watakuja kugawanyika, huwa aende hivi, waende hivi, waende hivi. Anasema hapa hajataja Suni wala hajataja Shia wala hajataja Hamadia wala hajataja dhehebu yote. Anasema mtu akufe akiwa Muislamu, akavunja vunja hiyo yote, akasema ukufe ukiwa Muislamu kamili. Si mambo ati nikufe nikiwa hivi, ule mwingine akufe akiwa hivi. Hapana, anasema kama unamwamini Mwenyezi Mungu kweli, ufe ukiwa Muislamu kamili, yaani umekamilika mambo yako yote.
Kwa hivyo sisi ni Waislamu.
Oh, so
Tumekatazwa hiyo mambo ya vikundi. Mwenyezi Mungu amekataza hiyo mambo ya vikundi.
sasa iweje hao wengine labda ikiwa Mahamadia kama rafiki yangu ni Mahamadia lakini hakubaliwi kwenda kushiriki katika msikiti wa Suni ama wa Shia.
Hakuna Muislamu
Sisi hatukatazagi, hakuna Muislamu anakatazwa kuingia msikiti yoyote.
kuingia msikiti yoyote. Msikiti yoyote pengine akatae kuingia.
Hata kama ni dhehebu gani, utakuta mwingine anasali. Unaona kama jamii ya msikitini. Jamii ya msikitini inaingia hiyo Ahmadia, inaingia Shia, inaingia madhehebu karibu nyingi zote wanaingia. Unaona sasa? Sasa ile kitu iliyoko ni wewe ukiona dhehebu imetoka nje, katika nje ya dini, ile mambo unaona inafanya ambayo ni kinyume cha dini, unaachana naye. Unasikia? Lakini wewe zuia Muislamu asiingie pahali popote. Ataingia tu kwa sababu yeye ametamka, amekubali Mungu ni mmoja na amekubali Muhammad ni mtume wake na amekubali manabii wengine, lakini akikuja kinyume hapo ndio tunamkataa. Kwa mfano wale hao wanasema Ahmadia. Ahmadia wanasema Yesu alikufia kule mpande ya India, Kashmir. Si unaona sasa mambo kama hayo? Hiyo sasa ni mambo gani?
Mwenyezi Mungu anasema hajakufa
Na Mwenyezi Mungu anasema hajakufa katika Quran. Nao wanasema alikufa ati akapotelea katika milima za Himalaya huko India. Si unaona watu kama hawa? Sasa kama hawa kwanza wako nje sana na dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio anaambiwa sasa, mtu kama anakataa ndio asikia Mwenyezi Mungu ndio anahukumu watu siku ya kiyama. Anaweka sawa. Kwa hivyo kubaliwi utoke uende kwa madhehebu, unaambiwa ukufe ukiwa Muislamu kamili.
kamili.
Korani haijasema ukufe ukiwa Shia ama ukiwa Suni ama ukiwa sijui nini. Haijasema hivyo.
Unaambiwa uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Wewe ni ukae kwa dini kabisa, fuata dini yako ambayo Mwenyezi Mungu alikwambia ndio hivi, watu wanasali hivi, sali hivyo, watu wanafunga hivi, funga. Kitu ile haramu umekatazwa na Mungu, achana naye.
Hapo nimekubaliana na wewe. Umefundisha mzuri na nimekubali. Kulingana na venye umehubiri, kama tunaamua kufuata Mungu, hufai kusema ati fuate kikundi hiki labda hiki labda kile.
Wewe
Nimekubaliana na nyinyi.
haya, lete swali lingine sasa. Hiyo umeridhika?
Hiyo nimeridhika.
Kama umeridhika tunaenda msikitini. Haya, lete swali lingine kama bado.
Labda sioni swali za uliza, labda mkiniuliza labda nikawajibu kulingana na venye naweza jibu kulingana na uwezo wangu.
Hayo mzee alisema jana atakuja mapema na amekuja.
So kama unaweza swali yote pia mimi labda
Wacha nichukue swali lingine.
Alafu tutakuuliza.
Kama una swali, wewe simama usikize, nichukue swali la mzee.
Sawa.
Acha niulize swali, acha niulize.
Karibu sasa.
Ana moja, wacha ulize.
Acha aulize hiyo moja.
So ni kuhusu Mungu kuwa na mtoto. So ningependa mnifafanulie ni mnaposema eti Mungu hana mtoto,
Afundishwe hiyo, sio?
Ijapokuwa ukiangalia kwa Injili ya Mathayo, Luka na pia Marko, kuna pale Yesu anapokuwa msituni akisali, Kisha anapokuwa na Petero, anapotokana na nabii
Mhm.
16, 16.
Elia na Musa, kisha mawingu yanakuja na afunika na sauti ya Mungu inatoka katika mawingu inaposema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, mwaminini yeye.
Mhm. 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 Aha.
So Mungu anamuita mwanake, mbona nyinyi mnasema mbona nyinyi mkasema mnasema ya kwamba Mungu hana
Ni Mathayo 3:11. Ndio hiyo anasema.
Oh.
mwana?
Sauti ikatoka juu.
Juu mbinguni. Nataka hiyo. Tusome ama unataka tusome?
Soma tu, soma.
3.
Anzia 11.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama.
Mhm. Mhm.
3.
Anzia 11.
Najua hii imekatika. Hebu nitolee hii implement.
Leta hiyo nyingine.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Aha. Mhm. Aha.
Lakini Yohana alikataa kumzuia, alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Mhm.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zimefunuka funukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Mhm. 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 Mhm.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mhm. Aha. Mhm. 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 Mhm.
So, ni hiyo. Mungu anaposema huyu ni mwanangu, na ile hali nyinyi mnasema Mungu hana mwana.
Mhm. Naam, katika maandishi mengi wametumia hiyo jina sana, jina la mwana, na wametumia majina mingi, wametumia majina mingi sana kuhusu mwana, kwa sababu inaposema sauti, kwanza tuanze na mwana ama tuanze na sauti? Tuanze na gani?
Yeyote. Anza na sauti
Tuanze na sauti. Hii sauti ambayo ilitoka kwa mawingu ilikuwa ni ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Unaonaje tumuulize Yesu kama hiyo sauti ilikuwa ya Mungu?
Si nzuri tu.
Si hapo ameeleza sauti kutoka mbinguni. Unajua mbinguni ni mahali anapokaa Mungu.
Sauti imetoka mbinguni. Hiyo sauti ilikuwa ni ya nani?
Iko ya Mungu.
Na unaonaje tumuulize Yesu atuambie hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Okay.
5:37 Yohana.
Mambo ya Yohana 5:37 inasema, Yohana 5:37,
Tuanze na sauti alafu tukuja kwa mwana. Nasemaje? Naam. Hii sikusumbue, leta.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamukuisikia wakati wowote,
Aha. Mhm. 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 Wala nini?
wala sura yake hamkuiona
Mhm. Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikizwa, kusikizwa siku yoyo.
Yoyote mahali popote.
mahali popote.
Kwa hivyo hiyo sauti haikuwa ya nani?
Haikuwa ya Mungu.
Sasa siwezi pinga hata kuwa ya Mungu kwa sababu imeandikwa sauti katoka mbinguni.
Imetoka mbinguni. Mbinguni kuna watu wengi kule mbinguni. Kuna malaika, Henoko iko huko, Yesu iko huko, Ibrahimu iko huko, Sasa sauti haijulikani ni ya nani, kwa sababu Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikizwa wakati wowote. Na lazima tufuate maneno ya Yesu. Yesu amesema sauti ya Mungu hakuna mtu ameshawahi kusikia.
Lakini
Unless sasa hiyo kitabu ina contradict yenyewe.
kuna pia ukiangalia, I think nafikiri ni katika hayo maandiko pale pale wanakuwa msituni na Petero. Sijui ni maandiko sijanakili vizuri kwa akili, yenye Petero anakuwa na Yesu msituni, kisha wanafunikwa na mawingu, bado sauti inasikika. Inasema sauti ya Mungu inasikika kwenye mawingu ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikizeni yeye.
Sio sauti ya Mungu, kwa sababu kama ingekuwa ni ya Mungu Yesu angeikataa. Yesu hapa ameikataa categorically, akasema ya kwamba sauti ya Mungu haijawahi sikizwa na mtu yeyote, wala sura yake haijawahi sikika.
Lakini
Unless kuwe na andiko ingine inasema sauti ya Mungu kweli ni kweli ya Mungu. Juu Yesu mwenyewe anakataa.
So hapo sitapinga wala sitakubali.
Naam.
Tuende kwa swali lingine.
Hatujamaliza bado.
Tunamaliza na Qur'ani.
Hatujamaliza bado.
So hapo sitapinga wala.
Kuna mwana pale. Tunarudi kwa pale kwa mwana. Si ndio? Kwa sisi Waislamu hatusemi Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi tunasemaga Yesu ni nabii wa Mungu. Hii katika wale manabii watakatifu wa Mungu. Sababu neno mwana inatumika katika nyingi sana. Mwana.
Sasa mbona atumie mwana?
Ngoja kidogo. Neno mwana si Mungu ametumia, ni waandishi ndio wametumia haya maandiko. Waandishi ndio waliandika. Kwa sababu kwa mfano kuna andiko moja mnatoana sana. Hii inasema huu ni mwanangu. Sauti ile inatoka mbinguni, sauti kwanza haijulikani ni ya nani. Kwa sababu Yesu ameikataa, amesema hiyo sio sauti ya Mungu. Ya pili, mara mingi naona mnatoa kama Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyotoa ulimwengu mpaka mtoa mwanae wa pekee, si ni kweli?
Ni kweli
Na hapo katika hiyo Yohana pale imeandikwa, haijaandikwa Yesu, lakini watu wanabandika Yesu pale.
Yesu.
Unaona? Unaona? Kwa sababu nikikuuliza Mungu ako na wana wangapi katika Biblia? Wana ni wangapi? Wana wa pekee wa Mungu katika Biblia ni wangapi?
ijatajwa mahususi kwamba Mungu kuna watoto wangapi?
Kwa sababu pale kama ile mnasoma 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Nikisema wewe ni mtoto huyu ni mtoto wangu wa pekee, niko na mwingine?
Hapana,
Nikisema huyu ndio mtoto wangu wa pekee, kuna mwingine?
hakuna.
Kwa hivyo inamaanisha Kariuki ako na mtoto ngapi?
Moja,
Moja. Na wewe ukiambia na mtu, ukiambia watu mimi niko na mwanangu ambaye ni mmoja tu wa pekee, ni una mwingine?
hakuna, ni mmoja.
Na ikipatikana kuna mwingine?
Najua itapatikana, ikipatikana kuna mwingine utaona labda kuna sehemu labda wamedanganya ama kuna venye ime
Sasa ndio tuko hapo.
Hapo hapo.
Ndio tuko hapo sasa. Kwa sababu kusema kwanza kutumia hiyo andiko mwana wa pekee, na hiyo andiko limetumika pia katika Ibrahimu. Katika Ibrahimu wamesema Ibrahimu mchukue mwanae wa pekee Isaac. Yaani kuoneshana Ibrahimu hakuwa na mtoto mwingine, lakini tukija tunapata alikuwa na watoto wengine.
mwingine. Ndio naona
Unaona pale mambo vile iko. Sasa huu wa pekee hii ni watu wamechukua literally wakaibandika pale. Lakini sio hivyo, kwa sababu ukisema mwana wa pekee, ngoja usikie sasa wana. Uniambie sasa hawa wana sasa ni gani? Who is the first, who is the second, who is the third one?
hapo hata inayo kusoma hata nimesoma kama pale anaita Waisraeli
Unazielewa? Si Waisraeli, si Waisraeli.
Kuna wengine 10.
hata kuna wengine hata Yesu anasema naenda kwa baba yangu, hapo pia ni baba yenu.
Si. Ngoja kwanza, kuna zingine muhimu hapa. Ine 22 kwanza kutoka.
4:22 nilikuwa na 5:9 Mathayo, lakini sawa.
Usiende huko kwanza.
Mwanzo 4:22. Haya, wacha tuende hapa Mwanzo. 4:22.
Ine 22 kutoka. The book of Exodus.
Au Kutoka. Ai, Kutoka nimetoka kitambo.
The book of Exodus 4.
4:22 Kutoka.
4 verse 22.
4:22. Sikiza babu Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi.
Aha. Aha. Israeli.
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Aha. Unaona? Israeli ambaye ni Yakobo, Mungu anasema ni mwanangu, mpendwa wangu na mzaliwa wa
Wa kwanza.
Kwanza
Kwa hivyo firstborn ya Mungu kwa mujibu wa Biblia ni nani?
Israeli
Israeli,
Ambaye ni Yakobo.
ni Yakobo.
Yakobo.
Sasa Yesu atakuwa namba ngapi?
Haijulikani sasa.
Haijulikani, sawa? Nikupe mwingine 31:9 kitabu cha Yeremia. Sikia mwingine. Tena huyu Mungu anamkumbuka saa yote.
31 aya 9 inasema, angalia babu Aya 9. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Aha. Aha. Aha.
Katika njia hiyo hawatajukwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Ibrahimu. Endelea na hiyo andiko.
Lisikieni neno la Bwana, enyi mataifa, litende.
Aha. Okay, tulia. Kwa hiyo huwa anasema Ibrahimu pia amekuwa mtoto wa kwanza wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo watoto wa kwanza namba 1 tumepata wangapi?
Wawili.
Wawili.
Sasa Yesu anako namba ngapi? Bado hajapewa namba bado.
Hapo ukweli hajapewa.
Hakuna cha kupewa hapo.
Hata
Sasa hili neno mwana lilitumika na waandishi wa Biblia kuoneshana mtu mwema alikuwa anaitwa mwana wa Mungu. Eh? Hiyo ndio maana ya hiyo neno kutumika katika waandishi wa Biblia. Yaani ukiona mtu unamuita mwana wa Mungu kwa sababu matendo yake ni mazuri. Kama 5:9 Mathayo, sikia.
heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ehe. Ehe. Eh. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, mtu mwema ambaye anapatanisha watu ambao wanagombana ama wanapigana anaitwa mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo sio Yesu tu ameitwa mwana wa Mungu. Wana wa Mungu wamejaa katika Biblia mzima. Lakini sisi katika Uislamu tunaamini Mungu hazai, Mungu wetu ni wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Mungu wetu hazai wala hakuzaliwa wala hana mwana yeyote. Unaona? Hazai, hakuzaliwa na hana mwana. Unaona? Hivyo Waislamu wote wanaamini duniani. Kwa sababu tunaambiwa Mungu hana mke ndio azae. Korani 6:103 na 1.
601.
Yes.
Aya Qur'ani 601 inasema hivi, 601. Na tunapoibadili aya,
6:101.
usema namna hiyo 101, wakumbushe.
101. Korani 6:101.
Oh, sorry, 16. Mimi niko kwa 16, pole baba.
Ni 6.
Oh, pole. Niko kwa 16, sikuangalia vizuri. Oe.
Ndio nimeshangaa.
601. Virus bwana. Haya. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Aha.
Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Unasikia vile Korani kwanza inakuambia, inakuaddress. Ina kiminikaje Mungu awe na mwana na hali hana bibi? Kwa sababu wale wanaozaa ni sisi wanadamu na wanyama, lakini Mungu mwenyewe hazai. Hata ingawa nimeona ameandikwa pale katika kitabu cha Yakobo ya kwamba yeye anazaa kwa neno. Unazaa, unasikia? Mungu hana sifa ya kuzaa. Hata mwandishi yule alisema Mungu anazaa kwa neno, ni makosa kwa sababu Mungu hawezi akazaa. Mungu ndiye ameumba kila kitu, atazaa nini? Na kila kitu ni kukwambia kuwe kinakuwa.
Na
Alisema hii wanyama wawe wakawa. Alisema sisi wanadamu tukue tukawa. Alisema milima iwe kuwe. Alisema mbingu iwe ikawa. Kwa hivyo Mungu hawezi akazaa. Na Mungu hana mwana wala ati watamurithi, kwa sababu mtu akiwa Mungu akiwa na mwana si atalithiwa?
Yeah.
Atalithiwa. Kuonyeshana kwamba ni sifa mbaya, kuonyeshana Mungu anazeeka. Akizeeka ati mwanae anachukua ujukumu. Mungu asio hivyo. Mwenyezi Mungu hawezi yaani utawala hiyo hakuna.
tafute utawala ya kurithi.
Kwa Mungu hakuna hiyo.
Ya urithi.
Mungu hako kuanzia beginning to the end. Huyo anaitwa mwanzo na ndio wa mwisho. Hakuna ati Mungu mwingine. Ako milele na milele. Anaishi. Tena Korani inasemaje? Korani 28 aya ya mwisho kabisa. Sikia sasa, yeye ndio anabaki.
8
28 aya ya mwisho. Nafikiri 88. Sio tukasasi.
28. Haya, subiri kidogo baba.
Unajua kuna upepo.
Sijali, tafungua tu. 28.
Aya ya mwisho kabisa. Inasemaje?
Wala
Aha. Ni aya ngapi hiyo? 28 ngapi?
28 88.
88 inasemaje?
Wala usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, hakuna aabuduaye kwa haki ila yeye.
Aha. Ndio. Endelee. Endelea.
Kila kitu kitakufa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha.
Basi hukumu ya mambo yote iko kwake, na kwake mtarejezwa nyote.
Aha. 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 Kwa hivyo tunaambiwa Aha. Kwa hivyo tunaambiwa kila kitu kitakwisha, atabaki nani?
Tabaki Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye atabaki kila wakati utafika siku ya Kiyama, wakati atakapopiga baragumu, tunaambiwa kila kitu kitakufa kilioko mbinguni, ambaye ni malaika watakufa, na kilichoko duniani wanadamu wote na wanyama watakufa, atabaki Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu siku hiyo atatangaza aseme, wapi wale wafalme walikuwa wanatawala katika hii dunia yangu, na wapi hawa na watoto wao wako wapi? Hakuna kitu kinaongea, kila kitu kimenyamaza. Alafu itapigwa baragumu mara ya pili, watu wote watafufuliwa tena.
Ama hujaisikia hiyo?
Nimesikia.
Umesikia hiyo? Hujaisikia Korani vizuri. Najua nyinyi hamsikie Korani vizuri. Hebu msomee kidogo asikie. Korani 39:68. Sikia, hiyo ni uhondo wa siku ya Kiyama. Vile kutakuwa na kuonyesha tu kidogo tu.
39. Angalia pale.
Siku ya Kiyama kunakuwa namna gani? Na kuonyesha tu kidogo.
68. Na litapigwa paragumu,
Sikia. Ilitapigwa baragumu.
tungeanzia 67. Na hawakumheshimu Mwenyezi Mungu heshima ipasayo. Na siku ya Kiyama ardhi yote itakuwa mkononi mwake na mbingu zitakunjwa katika mkono wake.
Na siku ya Kiyama. Angalia vile Mungu anasema siku ya mwisho hii mbingu tunaona hapa, Mungu ataikunja kunja hivi, kukunja kunja tu kabisa, inakunja kunja kabisa, inakaa kama karatasi vile unashika karatasi unafanya hivi.
Na mkono wake wa kulia,
Mwenyewe hiyo mfalme mwenyewe.
mkono wake wa kuume kulia, ameepukana na upungufu na yu juu kabisa kuliko yale wanayomshirikisha naye.
Endelea, endelea 68.
Na litapigwa paragumu,
Baragumu ndio itapigwa.
yani
Tunaambiwa baragumu, wewe mnasemaga parapanda. Sio kama hii tunapigaga hapa watu wakicheza muziki ama ukiona wanajeshi wakifanya ile band ile yao, hizo band hizo. Sio hiyo, hiyo ni kitu inapigwa, sauti yake inamaliza kila kitu.
viumbe wote
Viumbe wote wanakufa. Nyumba kama hizo, kama kulikuwa na nyumba kuna bomoka, kama ni hiyo mbingu yote malaika wanakufa, Itapigwa baragumu.
litapigwa paragumu wote, watoke roho watu waliomo mbinguni
Wale walioko mbinguni wote natoka roho zao zinatolewa.
na waliomo ardhini,
Na wale watu wako duniani wote watakufa kiama kikisimama.
ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu. Tena litapigwa mara nyingine,
Itapigwa tena mara ya mbili. Kwanza ilipigwa mara ya kwanza, watu wote wakafa. Malaika kule juu wakafa. Ikapigwa sasa mara ya pili, inakuwaje?
tena litapigwa mara nyingine. Hapo watafufuka wote, wawe wanatazamana nini nini litatokea.
Kinaendelea. Unaona? Itapigwa mara ya pili. Watu waanze kuangaliana sasa. Wako sasa in another world.
Wako uchi maana
That's another world sasa. Sio hii. Watu wanaanza kuulizana kuna nini leo?
Hadi wenye dhambi.
Wote ulikuwa wote ulikuwa nani? Ulikuwa muovu, ulikuwa mtu unafanya nini? Kitu yote wanafufuliwa. Kwa hivyo ilikuwa hivyo.
basi
Sawa kakangu, nafikiri tumeelewa mpaka hapo. Nafikiri tumalizie hapo kwa sababu hatukuwa huko. Wacha nilikuwa namuonyesha tu kidogo. Una swali lingine? Ama tuchukue ile nyingine?
leta ingine.
Mzee njoo basi.
Haya, karibu mzee sasa.
Naam. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Na wewe unaitwaje baba?
Victor Achuka.
Victor Ashuka.
Eh.
Asante sana Victor. Victor, ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Swali gani ungetaka kujua sisi Waislamu? Kwa sababu sisi tuna mambo mengi sana tunafanyaga na nyinyi hamjui mambo yetu ya Uislamu. Mna mambo mengi sana. Ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Tukujibu hiyo swali kwa sababu unaona ya kidini yetu, kwa sababu unaona tukipita pita huko na makanzu, mara Ijumaa sisi ndio hao hivyo hivyo, mara unasikia mtu anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, anaadhini msikitini, tunakimbia huko, tunaacha kazi tunakimbia.
Kwa dini yenu.
Ungetaka kuuliza swali gani?
Sasa huyo Allah mwenye nyinyi mnabdingi na Yesu ni watu same ama ni different?
Iko different kwa sababu Allah ni Mwenyezi Mungu, Allah ni jina la Kiarabu, lakini ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na Yesu naye ni nabii wake ametumwa na huyo Allah.
Yeah. Oh. Juu sasa tuliumbwa na Mungu mmoja, mbona wengine wanateseka na wengine wako na pesa?
Ni mpango
Sasa unajua sasa hiyo kweli anauliza swali lake, tumeumbwa, wengine wateseka, wengine hawana kitu, wamesota na wengine wanazo.
Eh.
Sasa hiyo ni katika mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anasemekanaga ndio mbora wa kupanga mambo.
Mungu
Hebu niambie, kwa mfano tuseme hivi, kila mtu saa hii ni mdosi, dunia yote iko na wadosi.
baba.
Eh.
Hii kazi ya kufagia, kazi ya kuosha choo, kazi ya kufanya nini, kazi ya kujenga nyumba, nani alikuwa anafanya?
Kazi ya nani atafanya?
Nani alikuwa anafanya? Kwa sababu kila mtu ni mdosi. Kila mtu anataka kuuza kitu. Dunia singeharibika. Kwa sababu choo ikijaa, kwa mfano sewage ikijaa, hakuna mtu akuja kutoa, kwa sababu kila mtu ni mdosi.
Sasa Mwenyezi Mungu amebalance watu, wengine wanafanyia wale wengine na wengine, ndio dunia iweze kuendelea. Lakini ukisema watu wote wawe maskini, hakuna mtu anaweza kuwa mwingine. Kwa hivyo hata ukigonjeka, tuseme dunia yote watu ni maskini. Wewe ukigonjeka hakuna mtu akupeleka hospitali, kwa sababu hata yule maskini hana kitu ya kukupeleka hospitali. Lakini sasa unaweza kuwa wewe mgonjwa na rafiki yako mdosi, mwambie, mpigie mdosi wako, mwambie mdosi, mimi niko mgonjwa, uko wapi, unaishi wapi, mahali fulani. Anakuja na kuchukua na gari yake na kupeleka hospitali, ama sivyo?
Eh.
So that is balancing of ya nature ya Mwenyezi Mungu.
Balance ya maisha Mwenyezi Mungu ameweka ya wanadamu.
Ana balance hivyo tu. Na ndio naona kuna wengine Mungu anasema katika Qur'an tunaambiwa Mungu amefadhilisha wengine kuliko wengine, hatoshani. Ndio naona kuna watu wa chini, kuna ule fakiri. Fakiri ni, ukisikia neno fakiri ni yule maskini wa chini kabisa,
Hana kulala, kula hana wala
ule tunasemaga hana mbele wala nyuma. Yaani huyo hana, hajui hata kama atakula. Akipata anashukuru Mungu, akikosa analala. Na kuna maskini, maskini mara anapata, maskini mara anapata, na kuna watu wa katikati, middle class. Sawa? Unamuona kuna kagari gari kadogo hivi, lakini hana pesa mingi, ni kidogo tu yake ya kujiendesha. Na kuna mwingine sasa ni mdosi kabisa, huyo ana wake na nini na magari, ukienda kama unakuta gari kama 10 kwa yadi yake. Sasa Mwenyezi Mungu amegawanya hivyo ndio tuweze kuishi vizuri. Naam.
ama namna gani?
Ya, iko sawa.
Haya, lete swali
Iko sawa.
Eh.
lingine sasa.
Swali lingine.
Lete lingine.
Mbona saa mnavanga hizi makanzu?
Kanzu.
Eh.
Kanzu ni nguo kama nguo zingine.
Mhm.
Lakini kanzu zina kazi yake. Na kanzu zimetajwa kwa vitabu kwa sababu ni nguo nzuri, kwa sababu kama mimi nimevaa kanzu kama hivi, unaweza kuona Muislamu anaingia kwa baa akiwa na kanzu. Mshaiona Muislamu ameingia kwa baa na kanzu?
Sijaiona.
Kwa sababu ni nguo ya heshima.
Sijaiona. Oh.
Ni nguo ya heshima. Tunaambiwa ni nguo ya heshima. Korani nafikiri 16:81 Sura Yusuf. Na pia kanzu unaambiwa ni nguo nzuri, inakinga mtu na joto nyingi. Hii ukiwa umevaa hii kanzu joto haiwezi kujaa sana sana kwa mwili. Inakuwa iko flexible, iko na mashimo mengi, inaingiza hewa vizuri. 16:81.
Na kama kanzu yake ni 27 Sura Yusuf
Sikukwambia, nimekwambia 1681.
1681 Haya.
Yes.
Haya, twende hapo.
16.
16. 1681 Qur'ani
Vitabu zenye ziko Korani ni same na zenye ziko kwa Bible.
Tutakuja huko. Haya, tumalize hii kwanza.
Tutaenda hapo. Hiyo ni swali lingine. Umetoa kwa kona.
Sawa.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli,
Kivuli,
na amekifanyia maskani katika milima, na amekifanyia kanzu zinazokukingeni na joto na baridi.
Unaona kanzu yote imetajwa kabisa, zinakinga watu na joto. Kama saa hii ule mtu saa hii hapa tuko kwa kiwanja, unaona jua vile imewaka.
Mingi
Saa hii ule mtu amevaa jacket anasweti sana.
sana.
Sasa tunaona mimi bado sijasweti, niko sawa.
Eh.
Tena hii kanzu ni nguo ya heshima. Na hata katika kitabu yenu, wewe unasoma kitabu gani wewe? Bible.
Bible.
Bible. Hebu tusikie naye Bible inasemaje kuhusu kanzu.
Walawi.
Au usiende walai kwanza mwalimu wangu.
Haya.
Tuanze na kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
Ndio aelewe mambo ya kanzu kabisa kabisa ni nini.
Haya Mwanzo.
Mwanzo 37:3.
Haya. Mwanzo 37 aya ya 3.
Ya 3.
Haya. Angalia babu
Unaangalia pia vile anasoma. Hii kitabu najua ni chenyu. Nyinyi ndio mnaisomaga,
Hii ni Biblia. Basi Israeli akampenda Yusufu.
Unajua Israeli ni nani?
Yakobo.
Yakobo.
Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Alikuwa anaitwa Yakobo, wakapigana na malaika pale katika Mwanzo 32. Alipomshinda malaika akamshika mguu wake akamwambia hutaenda mpaka unibariki. Akamwambia kuanzia leo jina lako hutaitwa Yakobo, utakuwa unaitwa Israeli.
Yakobo utaitwa Israeli.
Endelea. Akiwa
Basi Israeli akampenda Yusufu
Yusufu unamjua?
Yeah.
Ule kijana yake ya kwanza wa ule mke mwingine.
Yeah.
kuliko wanawe wote,
Ule aliuzwa Misri
Yeah.
maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu
Unasikia hata Yusufu alijengea, yani Israeli ambaye ni Yakobo alishonea mtoto wake kanzu.
Ndefu.
ndefu
Hii yangu ni aje?
Ndefu.
Na yali na ile.
Ndefu. Ndefu.
Unaona mambo hayo? Sasa bado hata wakati ya Musa akina Haruni aliambiwa 40:14 kitabu cha Kutoka.
Kanzu ni nguo nzuri. Nguo.
Luka 40:14.
Umeshika hizi vitabu zote. Umeshika hizi vitabu zote bana.
Sasa nyinyi ndio mtakai kusoma. Sisi tumeshika. Najua sisi najua nyinyi mnabagua vitabu. Ukiona Korani ya Uislamu unaibagua.
Hata kwa Wahindi soma ni kitabu.
We soma kitabu yoyote duniani, soma kila kitu, ujue hii kitu ilianzia wapi, kama ni ya kweli ama ni ya uongo.
Hata kama anaabudu ng'ombe, soma kitabu.
Sasa nyinyi mkitupatia Biblia sisi tunasoma. Sisi tukiwapatia Korani hamtaki kusoma. Ndio naona wananiuliza hii kitabu nashika shika namna hiyo, umeshika namna gani? 40:14.
Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao.
Ni Haruni huyo. Aha. Unasikia Haruni anaambiwa, Haruni ako katika kitabu wakati ya Musa, anaambiwa utaleta watoto na utawavalisha nini?
Kanzu.
Kanzu. Haya, Walawi 16 sasa 4 sasa tumalizie sasa.
Sikiza sasa
Alafu tuende kwa Yesu. Tumalizie kwa Yesu basi mambo iwe sawa.
mambo ya Walawi 16:4.
4.
Angalia hapa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Unasikia anaambiwa utavaa ile kanzu takatifu ya kitani, ehe.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Suruali ni kama hii niko naye. Naona hii suruali. Hiyo, si ni suruali hiyo? Suruali ya kitani, ehe.
atafungwa ule mshipi wa kitani.
Mshipi ndio huu hapa. Siwezi fanya hivyo kwa sababu watoto hawajalala.
Wacha walale.
Haya, tuendelee.
Naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ehe. Natavaa ile kofia ya kitani. Wewe shaka mwingine ako na kofia. Leo sijavaa kofia.
Kofia ya kitani bana.
Unasikia? Ukivaa hizo vitu tatu, kanzu, suruali ya kitani, mshipi na kofia. Hiyo ni nini? Hayo
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
mavazi matakatifu. Kumbe kanzu, suruali, kofia ni mavazi nini?
Matakatifu.
Sasa Yesu ananiambia nikupe zawadi ukienda nyumbani. Leo sitoke hapa kwa kiwanja cha Jacaranda bure. Anasemaje Bwana Yesu? Anasemaje? Ama Biblia inasemaje? Naambiwa nikupe zawadi. 3:11 Luka.
3:11 mambo ni ya Luka inasema.
Inasemaje?
Angalia babu hapo kuna kanzu yako Yesu ametuamrisha tukupatie.
Tumeambiwa na Biblia tukupe kanzu. Usiende nyumbani bure.
Bila kanzu usiende nyumbani.
Luka
3:11 kitabu cha Luka inasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
inasemaje? Akamwambiaje? Afanyaje? Biblia inaniambia kama niko na kanzu mbili nimpatie yule hana nini?
Kanzu.
We uko na kanzu.
Sina
Kwa hivyo Biblia inaniambia nikupatie nini?
kanzu.
Nikupatia kanzu utachukua?
Nitachukua.
Utachukua. Ukivaa hii kanzu watu watakuwa wakikuona mtaani watajua umekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inakuelekeza uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari kufuata Biblia?
Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Alafu sasa ukishavaa hii kanzu unafanya nini? Biblia inakueleza ufanye nini ukishavaa kanzu? 4:14 kitabu cha Luka. Sasa kanzu hii umeshavaa kanzu, umeshakaa kama Uislamu, unatakikana ufanye nini?
Mambo ya 14 inasema. Mambo ya Luka inasema,
Inasemaje?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Angalia hapa.
Sikia mwalimu sasa vile anasema baada ya kuvaa kanzu.
Ni ukweli, ni ukweli.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Hapo na siku akafanyaje?
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu desturi yake kila siku ya Sabato anaenda kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Asante sana. Biblia imeandikwa na waandishi wa Kikristo, si ni kweli?
Ni ukweli.
Wakiongozwa na Roho wa nani?
Wa Yesu.
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu. Roho anadanganyaga? Adanganyi. Sasa wamekuandikia dictionary pale nyuma. Ukiona neno ambaye ni ngumu ambaye uelewi, wewe unajua sinagogi ni nini?
Si ni mosque.
Ni mosque. Nani alikwambia? Nani alikwambia ni mosque?
Ulijuaje?
Ulijuaje ni mosque?
Temple mosque. Hapo hivi.
Sasa dictionary imewekwa nyuma ya Biblia. Hiyo neno kama linakutatiza uangalie hapo nyuma ya Biblia. Hebu soma. Ndio hiyo hapo. Soma wewe mwenyewe.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
So maliza, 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 maliza.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Synagogue.
Na Muhammad alipokuja naye akaenda wapi?
Synagogue.
Kwa hivyo wakawa wote ni wa dini gani?
Kiislamu.
Na mimi nikamfuata nikawa dini gani?
Kiislamu.
Na wewe unaendaga wapi? Wewe unaendaga wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja hatujamalizia, ngoja.
Wewe unaendaga wapi?
Church.
Church.
Eh.
Hiyo ni yako,
Wapi? Kuna
Kuna kanisa mingi sana.
utakaa naye kutoka
ngoja kidogo.
Unaona vile zimejaa.
kitambo.
Ngoja kidogo. Ndio nauliza hivi.
Eh.
Katika ukweli na tumuogope Mungu. Sasa unaona vile jua inatuchoma hapa.
Ni kweli.
Tuogope Mungu na tuogope kuna siku tutaondoka hii duniani tukutane na huyu Mungu. Katika Biblia mzima kuna pahali Yesu aliingia kanisa yote?
Hapana.
Kumbe Yesu tunaambia alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi na temple.
Na tempo. Eh?
Eh.
Ama hekalu, ama si hekalu?
Eh, ni
Hata hekalu.
Eh?
ukweli, ni
Twende kwa hekalu sasa tuangalie.
na ni Bible.
Ni Bible hii, eh? Haya.
Mambo ya hekalu.
Haya, Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo 11:1 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu,
Inasemaje? Aha. Aha. Aha.
Hekalu la
Naomba uniangalie hapa, kuna maneno hapo inakuja. Aha. Aha.
na madhabahu, na hao wasujuduo humo.
Aha. Na hao wasujuduo, unajua kusujudu?
Eh.
Wasujuduo humo.
Ndani ya hekalu wanasujudu,
Kusujudu ni kufanya nini?
kupeleka paji la uso chini.
Mpaka wapi?
Kwa floor.
Ama nikusaidie, Nyakati wa Pili 7:3 ndio uelewe vizuri.
Ye mambo ya Nyakati wa Pili 7 aya ya 3 inasema.
Inasemaje?
Aya inasema hivi.
Second Chronicles 7 verse 3.
Sijali babu.
Soma.
Naye hapa sikiza kijana. 7 aya ya 3 inasema, wakatazama wana wa Israeli wote,
Inasemaje? Hapo ni Waisraeli wote wakiwa pamoja, ehe.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Aha. Aha. Wakasujudu hivi.
fuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Ehe. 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 Wakasujudu mpaka nchi wapi? Nchi ni wapi?
Sakafuni hapa.
Sakafuni.
Kwa hivyo uso wako kwa mujibu wa Biblia unafaa uende wapi?
Chini kabisa.
Tangu uzaliwe umeshaifanya hivyo.
Sijai.
Yesu anasemaje kuhusiana na hiyo maneno? 4:10 Mathayo.
Inasema hivi.
Ehe.
Mambo ya Yesu 4:10 inasema, ndipo Yesu, wacha nionyeshe, nikuonyeshe ndio hii 4 aya ya 10.
Ehe. Wasoma, toa tu ndio wasome. Ehe. Ehe, 4:10 soma. Ehe.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, angalia, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ehe. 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 Hata Yesu anasema watu wamsujudie nani?
Bwana Mungu wako ni mwabudu peke yake.
Hiyo ni maneno ya mwalimu Yesu. Anasema watu wamsujudie nani? Kwa hivyo ukisujudu ndio unamwabudu nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuanzia leo unatakana uanze kufanya aje?
Kusujudu.
Biblia inasemaje? Malizia pale 22:8.
22:8, 22:9.
Inasemaje?
Hii mambo ni ya Ufunuo inasema.
Inasema nini?
22:9 inasema.
Inasema nini?
Naye akaniambia, angalia hapa.
Ehe.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ehe. Aha. Ndio.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Ehe. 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 Maneno. Inua juu. Inasema mtu yeyote anayeshika Biblia amsujudie nani?
Mungu.
Na wewe tangu uzaliwe hujawahi kusujudia nani?
Mungu.
Lakini kwa sababu umejua leo utaanza kusujudia nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuanzia leo unatakana uwe nani?
Muislamu.
Ufunge twende ukafunge naye Ramadhani. Uko tayari kuwa Muislamu?
Uko tayari kwa Muislamu?
Eh.
Sema ashhadu.
Uko tayari?
Eh.
Naona uko na dada hapa.
Niko na swali moja ingine.
Naona uko na dada yako hapa.
Niko na swali ingine.
Sijui ni wife nafikiri.
Eh.
Usijali.
Niko na swali ingine. Sasa tuseme hapo tumeelewana.
Hapo tumeelewana. Kwanza nyinyi hamsujudu. Kulingana na mujibu wa Biblia, hamsujudu kabisa. Kwa sababu hii ni vitu ziko lakini watu wamekataa. Watu wanapigana magoti. Badala ya kuweka uso wapi?
Sakafuni.
Ukisoma katika Matthew 26 verse 39 inasema, and Jesus went a little farther and he fell on his face to the ground and prayed. Unaona maneno hayo? Hiyo ni ya Kizungu.
Mhm.
Hata kwa lugha yangu ya Kikuyu inasema hivi, na Jesu agithiathia mbere hanini, agiturumithia ũthiũ wake thĩ, akihoya akiuga awa.
Wewe.
Mambo hayo. Nyinyi hamfanyi hizo. Hii ni kitu iko kabisa, si kupiga magoti, ni kusujudu kabisa, kuweka uso chini. Unaona baba? Haya, swali hiyo nyingine ni gani?
Leta hiyo ingine sasa.
Hata nyingine, maswali yako ni mzuri.
Sasa for example, neza wa Muislamu, hawa wasichana wenu hawa.
Unaweza oa kama wewe ni Muislamu. Kwa nini usioe?
Oh, lazima ukwe Muislamu.
Yeah, hatuwezi kupatia mtu ambaye si Muislamu msichana yetu. Qur'ani imekataa.
Kuna gani wale
Oh.
Kwa sababu sasa haya, kwa mfano useme hivi, huyu msichana ni Mkristo na msichana ni Muislamu na wewe ni Mkristo.
imekataa?
Nani atafunganisha ndoa? Itafungishwa na pasta ama sheikh? Tunaona kuna kuwa na ungumu.
Eh.
Nani atafunganisha hiyo ndoa? Huyu ni ule ni pasta na huyu ni sheikh, nani atafunganisha? Eh?
Hapo ni ngumu.
Alafu katika Uislamu ni tofauti sana na ndoa zenyu. Unaona, nyinyi mnakuwaga mnafanyaga kitu kinaitwa road test. Nyinyi unakaa na msichana wa wenyewe huko Nairobi, unamzalisha mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hujaenda nyumbani.
Alisha. Pili.
Mnapiga simu tu. Saa ile sasa watoto wameshakuwa wakubwa, sasa ndio mnaenda nyumbani kusema ati tumekuja nyumbani hata kuona wazazi.
Unauliza nyumbani kwenu ni wapi?
Sasa ndio unaanza kupeleka msichana unamwambia ati kwetu ni hapa. Sasa wewe kwanza unafaa kupigwa viboko na wazee wa kupiga faini kubwa sana kwa sababu wewe ni mwizi. Wewe uliiba mtoto wa wenyewe. Sisi Waislamu hatufanyi hivyo. Ukitaka kuoa unaenda kwa kina msichana, unatumana, wazee wanaenda wawili pamoja na kijana yako. Wanaenda kule wanapeleka posa kama vile wakati wa nabii vile walikuwa wanafanya. Posa inapelekwa na zio nini, msichana anaitwa, anaulizwa, je, ule kijana unamjua? Anasema nimemjua. Mnataka kuoana? Akikubali basi baba ndio ana uamuzi sasa, mzazi, kama mtaoana ama mtaoana.
Yeah.
Unaona sasa sisi taratibu yetu ni hivyo. Niko sawa?
Iko sawa.
Kuna swali lingine?
Hiyo ndio swali nilikuwa
Nataka uulize swali yote, uliza maswali yote, uliza swali yote ya Kiislamu ishe kabisa.
Yeah.
Usiwe usoke hapa na shaka. Sababu kuna mambo mengi, kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi.
Tunaenda choo na maji.
Kwanza hiyo.
Au hiyo ndio sawa.
Haya, kuna ingine tunaomba tukielekea pande moja, si zote. Tunaendaga Maka,
Hiyo stuff ya black stone.
Pale Blackstone pale, watu wanaona watu wakirusha mawe kule, wajui ni nini. Kwani tunaendaga Maka? Ha, saa hii next month tunafunga Ramadhan.
Aha.
Next month bado siku 20 peke yake tunafunga.
Na watu wanaenda tu.
Lakini hatufungi kama nyinyi, kama ile ya Shakahola. Sisi hatufungi namna hiyo, sisi tunafunga kulingana na vile Mwenyezi Mungu ameweka. Unaona sasa? Haya.
Anataka usafi.
Usafi, kwenda choo na maji.
Usafi.
Kabla hata sijaenda huko. Kwa mfano, nyumbani mko na watoto. Si ni kweli? Mko na watoto wawili. Huyu mtoto mmoja ameenda choo, amehara. Sema amehara. Sio ile choo ile, unajua choo ile ngumu na ile imekuwa wet kidogo. Amejiharia. Na ule mwingine pia amejiharia. Umechukua huu mmoja umempanguza na tissue. Huu mwingine umechukua umemsosha na maji. Kati ya watoto wawili nani msafi?
Si wa maji.
Kwa nini ya maji? Kwa nini ya maji awe msafi?
Kwa nini unajua maji na usafi?
Sio ule mwingine?
Si maji inaosha hapo hivyo, inaosha
Ina usafi. Lakini unatumia tissue kwa nini? Si ungetumia maji.
tishu.
Kumbe wewe unajua kwamba mtoto wa mama wengi, mtoto akienda choo anatumiaga maji kuwaosha.
Maji na ni maji.
Kwa sababu choo, kwenda choo na maji ni hygiene. Uliza wale watu wengi wa hapa Kenya wanakaa Mombasa.
Aha.
Wamezoeana na watu wa Mombasa pale, mpaka wengine mimi nakutana nao marafiki zangu wananiambia mimi situmiagi tissue, mimi nimezoea maji na kuwa msafi. Angalia, nataka uangalie ile nguo yako ya ndani.
Aha.
Naona ile nguo yako ya ndani. Si unaenda choo pengine mara mbili au tatu kwa mchana. Angalia ile nguo yako ya ndani. Ukiangalia pale katikati inakuwa na uchafu.
Chafu sana.
Si ni kweli? Kwa nini unapata uchafu? Kwa sababu ulienda ukapanguza.
Safi.
Ni kama kupaka unapaka tu. Unaona? Tena ukaenda tena hivyo hivyo. Ukaenda tena hivyo hivyo. Lakini ukitumia maji, mtu yule anatumia maji ukichukua nguo yake ya ndani hata ukishika hivi haina kitu.
Ni kweli.
Kwa sababu most of the time anaenda anaosha na maji, anakuwa msafi. Na Biblia imesema pia muende choo na maji. Nyinyi ndio muendagi na maji. 9:10 Waibrania, mwalimu wangu.
Tuanze Qur'ani kwanza.
Tuende kwa Korani kwanza. Tuanzie na Korani kwanza.
5:6 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Inasemaje? Enyi mlioamini. Ehe. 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 Eh. Kwa hivyo unasikia Korani inasema ukitoka chooni utumie nini?
Maji.
Maji. Biblia nayo inasemaje? Tutumie maji tusitumie?
Ile 9:10.
Waebrania 9:10 inasemaje?
Angalia hapa baba. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji.
Ehe. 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 Ndiyo. Eh. Ni jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Chakula ukikula unaenda wapi?
Ukikula ugali
Si unaenda chooni.
Ehe, ukikunywa unaenda haja ndogo.
Choo,
Sawa? Aha.
na
Aha.
kutawadha kwingine kwingine.
Aha. Aha. Hapa Paulo hakutaja ni wapi na wapi.
Alitumia balagha akasema na hapa jacaranda
Ingine na kwingine.
Ingine maana
na Donholm. Jacaranda na nini? Na Donholm. Lakini hiyo neno tawadha inamaanisha nini? Sikia Biblia inasemaje?
tawadha,
Tawadha.
Nawa
nawa, oga mbele ya kusali.
Aha. Aha. Andiko inasema na kutawadha hapa jacaranda na doni.
Na doni
Mtu ana sehemu ngapi?
mbili
sehemu mbili.
Sehemu mbili. Kwa hivyo unatawadha hapa jacaranda na unatawadha
Yeah.
doni.
Doni
doni.
Bwana
Kwa hivyo unakuwa msa.
msafi.
Kwa hivyo Biblia inasema utumie nini?
Maji.
Eh?
Maji.
Maji.
Yeah.
Uko tayari kutumia maji? Nitakuonyesha mpaka design, nitakuonyesha mpaka vile utatumia maji.
onyesho hakuna haya, ni usafi.
Hapa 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 tunakuonyesha tu practical, practical. Mambo ya Mungu haina haya, nakuonyesha practical.
Yes.
Alafu sasa ukishatumia maji unaweza toka hapo sasa uchukue sabuni yako uoshe mkono yako mzuri, basi uende ukae chini ukule chakula yako. Lakini nyinyi
Kucha pia unaona kucha. Unakata kucha vizuri.
na hii kucha unakata hii, unabana weka makucha makubwa makubwa.
Vizuri unakata.
Kwa sababu sasa wewe ukipanguza hivi unabaki naye huko kwa makucha.
Kwa ruza huo.
Ndio wewe Muislamu anakataa kucha, huwezi kuona Muislamu na kucha. Never. Hayo ni mwanamke, hayo ni mwanaume, ni hivyo. Kwa hivyo hiyo ni hygiene na ni usafi. Na watu wengi wanakubaliana ni usafi.
Yeah, it's new safi. Yeah.
Swali lingine.
Tayari kutumia maji.
Sasa uko tayari kwenda kufunga Ramadhani next month?
Yeah.
Nyinyi mnafunga? Kwanza nikuje hapo nimalizie hapo. Nyinyi mwa mnafunga.
Sisi
Hebu niambie katika Christianity mnafungaga aje?
hatufunga
How do you fast? Sababu naonaga mwingine ananiambia ati mimi nafunga, mimi sikulagi nyama wakati nimefunga.
kufast.
Na ni pesa hakuna, hana kitu kwa mfuko. Anasema ati hakuli nyama, hakuna kitu kama hiyo. Kufunga mnafungaje?
Acha nyama nakula maharage na yote.
Ama mnafungaga namna gani?
Kufunga Fasting.
Fasting.
Mi naonanga tu watu wakiwa na mashida ndio wanaenda kufast.
Ukiwa na shida.
Yeah.
Okay. Hiyo ni sawa. Unaweza fast kwa sababu ukiwa na shida.
Yeah.
Hata siku moja. Hata sio Islamu hufunga Monday na Thursday tunafunga. Ukitaka Mungu akuondolee mambo yako. Lakini sheria ya kufunga iko. Na ndio naona kama watu wangekuwa wanafuata sheria ya kufunga, wale watu wa Shakahola hawangekufa.
Hawangekufa.
Kama watu wangefuata kulingana na Biblia vile inasema. Mimi nashindwa hata huo jamaa huyo alikuwa anaambia watu wafunge. Najua nilimwangalia huo jamaa, nikaona amenona shingo yake hapa. Yaani imefika huko na watoto wake pia wako sawa mpaka mke wake. Alafu anaambia mtu mwingine ati afunge akamuone Yesu. Badala yeye mwenyewe afanye example, yeye kwanza aende kwanza. Unaona? Sasa sheria ya kufunga, sisi Waislamu tunafunga mwezi wa 9. Ukisikia Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Na mwezi wa 9 kuna siku 30. Kuna siku 30. Na sisi na wana wa Israeli ndio tunafunga ile iliyo kamili. Nyinyi hamfungi. Unasikia sisi tunafunga mwezi gani? Nataka niende step by step. Tunafunga mwezi wa ngapi?
9
Wa tisa.
Mwezi wa 9. Katika kalenda ya Kiislamu, Islamic calendar, mwezi wa 9 unaitwa Ramadhani na uko na siku 30. Je, wana wa Israeli nao walikuwa wanafunga namna gani? Walikuwa wanafunga namna gani? Yeremia 36:9. Sikia sasa, nataka niende step by step usikie. Uniambie kama mnafungaga hivyo. Na tena sisi huwa tukoje kidogo mwalimu. Na tena sisi huwa tunatangaza dunia mzima. Watu wanatangaziwa wote wanafunga wherever they are in the world.
36:9.
Inasemaje?
Hii mambo ya Yeremia inasema, basi ikaa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Inasemaje? Kenda ni ngapi? Kiswahili.
Tisa.
Ukisoma kwa Kizungu inasema in the ninth month.
9th month, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Unasikia? Waisraeli walikuwa wanafunga mwezi wa ngapi?
Wa tisa.
9
Na sisi tunafunga mwezi wa ngapi?
Tisa.
Na mwezi wa 9 kuna siku ngapi? 30.
30.
Kwa hivyo walikuwa wanafunga siku 30.
30.
Je, wakifunga, sisi tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunafunga kuanzia asubuhi saa 11, tunaanza tunakula chakula, tunafunga, mpaka saa 12 ya jioni ndio tunakuja kula.
na nusu
Unakula. Je, Waisraeli nao walikuwa wanafunga namna gani? Walikuwa wanafunga kama sisi ama wanafunga namna gani? Waamuzi 20 20 20 Waamuzi 20.
23 23 23. Waamuzi 20 23 ndio hapo, angalia. Wana wa Israeli
Wakakwea mpaka Betheli.
Ngoja 21.
Ni 20. 20:16 angalia. 20:26. Soma 20.
Ndipo wana wa Israeli wote
Ndio wana wa Israeli wote
na hao watu wote wakakwea wakaenda Bethelia, na wakalia wakaketi hapo mbele za Bwana,
na hao watu wote wakafanyaje? Wakafanyaje?
wakafunga siku hiyo hata jioni.
Hadi kumbe hata hao walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka nini?
Jioni.
Na sisi tunafunga kuanzia asubuhi mpaka lini? Kwa hivyo sisi tuko njia mo.
Jioni. Moja.
Sasa yenyu mnafungaje? How do you fast you people? Mnatumia mwelekeo gani? Kitabu yenu inawaelekeza nini?
Kufa.
Unaona? Tusiende huko. Nafikiri hapo iko sawa.
Yeah, yuko sawa.
Umetosheka mpaka hapo.
Nimetosheka.
Sasa uko tayari kuwa Muislamu ama?
Yeah.
Uko tayari?
Uko tayari?
Madam amekubali, si muulize kwanza.
Uko na maswali? Kuja ulize.
Kwa hivyo nyote mnasilimu kusimama hapa. Nyote mnakuwa Waislamu. Kama mzee amesilimu na utasilimu.
Kama mzee amesema ametaka kuwa Muislamu, mambo inakuwa mzuri. Hiyo ndio mzuri, tunafunga nao tena Ramadhani tukianza, nasikia raha na mimi buibui niko nazo zimejaa hapa kwa gari, kanzu niko nazo.
Kabisa kabisa.
So hakuna wasiwasi. Tutawapatia sasa kila kitu. So katika Uislamu kwanza wacha nikuelekeze kwanza. Mimi hata mimi mwenyewe ni mtu wa kusilimu. Sawa? Mimi ni mtu wa kusilimu. Na kwetu mimi ndio Muislamu peke yangu. Na kuna watoto wengine wa dadangu wawili Waislamu pia. Wasichana. Unaona? Kwa hivyo ukisilimu kwetu wa kwanza, hujaambiwa na Uislamu ukate kizazi chako. Dini haijasema namna hiyo.
Katae wazazi wako.
Ukisilimu kisha kuwa Muislamu, sasa unakuwa bora zaidi kwa wazazi. Zaidi. Kama ulikuwa unamtumiana 500, unaongeza 500 nyingine, unamtumia ngiri mwisho wa mwezi. Unatumia ngiri yake hivyo na mzee yake hivyo hivyo hivyo. Lazima ukae na watu wenyu na mnashirikiana mambo yao, mambo yote ya nyumbani, kama kuna mazishi, kuna nini, ila ibada yao. Ibada ndio inakatika sasa. Ile ibada huwezi kufuata ibada yao. Unaona? Unaona? Unaona sasa? Unasikia sasa? Ngojea mjomba.
Sawa sawa, utapewa.
Kama unataka swali ngojea kidogo, nitakupatia tu, hakuna shida. Tulia tu kidogo tu. Sawa?
Haendi mic na ndiye kwako.
Unaona? So katika Uislamu ukishasilimu basi majina unaweza kaa na majina yako. Kwa sababu siku hizi change document ni ngumu. Pengine ya watoto na nini na nini inakuwa ni ngumu. Unaweza kaa na jina yako. Lakini jina ya Kiislamu unachukua ili Uislamu majina ni ya kujuana tu. Unasikia? Majina yako yana remain, unaona? So ukitaka kuibadilisha wewe utabadilisha wewe mwenyewe kwa hiari yako, si ndio? Kwa hivyo utafanya kidole namna hii. Na sister pia. Sasa unataka silimu hata wewe? Ama bado? Unataka unajua katika Uislamu kuna maneno tumeambiwa hapa. Hebu soma hapo hiyo andiko. Sikia zile kwa Qur'ani inasema. Usilazimishe mtu.
Hakuna kulazimishwa.
Hakuna kulazimishana.
Tumekufundisha, baada ya hapo ni hiari yako. 56 inasema,
Hebu sikizeni hii vile Qur'ani inasema.
256 inasema, angalia babu, hulazimishwi. Hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Nini? Huwezi lazimisha mtu awe Muislamu, hiyo imekatazwa. Hata wale watu wanaleta propaganda, Uislamu unaletwa na upanga, hiyo yote ni urongo. Kwani mimi nilichukuliwa panga ndio niwe Muislamu? Na nimekuwa Muislamu na nimekuwa nikiwa mtu mzima. Sijachukuliwa panga. Kwa hivyo dada, mimi nitamuuliza yeye mwenyewe. Kwa sababu mko naye hapa. Nataka kuwa Muislamu. Dada amekubali.
Haya.
Amesema unaona yeye mwenyewe.
Shahada, shahada, maisha. Shahada, shahada.
Sasa fanya kidole hivi wewe na dada pia. Hiyo tu. Mtatamka hii maneno nyuma yangu. Sema ashhadu.
Hiyo kutamka hiyo tafsiri kwa English ama Kiswahili?
Nitakutafsiriwa. Ndio nasema inatamka hiyo, alafu unarudi utaenda kutafsiria.
Sawa.
Sema ashhadu
Ashahadu alla ilaha illa lahu wa ashahadu anna Muhammad
Allah ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo. Na sema sasa na Kiswahili sasa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na hakika Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
na hakika ya Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu ama mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na nimeamini.
Nimekiri Na nimeamini.
Maneno machache tu hivyo. Hakuna mambo ati kuna kadi, ati unaenda kulipishwa sijui kadi.
Nyote ni Waislamu
Umeshakuwa Muislamu sasa kabisa. Hiyo maneno machache hiyo ndio unaingia katika Uislamu. Sasa ungetaka jina gani la Kiislamu? At least nikikuita na nikisema Omar, Abdullahi, Isa tu. Sisi ndio tunapeana majina mpaka ya Isa.
ya manabii Isa.
Hakuna watu wengi hawaitwi jina ya Yesu. Waislamu ndio wanaitwa jina la Yesu. Na jina Isa ndio jina original la Yesu. Original name yake. Kwa sababu Jesus ni Kizungu, Jezi ni Kifaransa. Unaona? Wengine wanamuita majina tofauti. Kwa Kikuyu kwetu tunasemaga Yesu. Unaona? Lakini jina yake mama yake alimpatia katika lugha ya Kiaramaic anaitwa Isa ibn Maryam. Sawa? Ungetaka jina gani akisema nikutajie? Sisi tunatumia sana majina ya manabii. Majina ya manabii. Wacha nianzie ya kwanza. Adam, Nuh, Ibrahim, Musa, Isaac, Ismail, Daud, Suleiman, Elias, Eliazar, Dhulkifli, Jibril. Jibril ni malaika ule mkubwa, rais wa malaika mbinguni. Hata mtoto wangu anaitwa Jibril. Na kuna kijana anaitwa Jibril. Ama Isa ambaye ni Yesu. Ungetaka jina gani?
Isa.
Ungetaka Isa.
Mashallah.
Sasa utaitwa Isa, alafu utaunganisha na nyingine ya nyumbani. Na wewe ungetaka jina gani? Kuna majina mengi, kuna Mariam, kuna Aisha, kuna Fatuma, kuna Amina, kuna Safia, kuna Khadija, ungetaka jina gani?
Aisha, Amina,
Safia.
Safia.
Safia, karibu
Mashallah, mashallah. Unajua huyo sasa ameitwa majina ya mtoto wangu.
bana.
Yule mtoto wangu kale kadogo kanaitwa Safia. Safia alikuwa ni mke wa Firauni, akakuwa Muislamu wakati ya Musa, au Firauni akamuua. Ule Safia alikuwa Firauni wakati alikuwa anamtesa.
Sawa guide.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, kidogo tu dakika moja. Safia wakati Firauni Safia aliposema muamini Mungu wa Musa, Firauni aliamua kumuua bibi yake. Akamuua Safia. Safia alikuwa analia, kumbe wakati analia anaonyeshwa gorofa peponi kule anaenda makao yake. Alikuwa analia yule mama, lakini akawa ndio hivyo. Kwa hivyo jina lako ni Safia na hii nyingine ya nyumbani basi itakuwa namna hiyo. Alafu sasa ongeeni na huyu jamaa anaitwa Salim Ngoge. Alafu msiende kabla tujaonana, sawa?
Sheikh Salim.
Ndio tuongee zaidi. Akanaitwa Sheikh Salim hapo. Haya.
Sheikh Salim.
Na wewe unaitwaje kakangu?
Vini
Vini. Sawa, kwani ya nyumbani huna? Mimi nimeitwa Hassan Kariuki, na wewe?
Vincent Ogutu.
Vincent nani? Ogutu. Basi namna hiyo.
Yes.
Ogutu.
Nango mera. Nango.
Niko salama, niko salama.
Uko salama?
Yes.
Doji Islam.
Siwezi.
Ah, sawa.
Yaani hauko Jacaranda, uko salama?
Ah, swali lako ni gani? Haya. Swali gani unataka kutuuliza Islam?
Kulingana na swali ambaye nilisikia jana kana kwamba Yesu alikufa, hiyo ndio swali ambayo nitakuuliza.
Unauliza Yesu kama amekufa?
Kama alikufa.
Hajakuja.
Ati unasema?
Anauliza kama Yesu amekufa.
Swali langu kama Yesu alikufa na akafufuka.
Katika Uislamu tunaambiwa yeye hakufa wala hakufufuka. Ndio Korani inasema. Inasemaje Korani?
Yaani 457 inasema 57.
407.
Angalia hapo baba. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Wala
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
ndio.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu.
Ndio. Korani iko katika kale inasema Isa hakuuawa wala hakusulubiwa. Lakini Mwenyezi Mungu alifanyaje? Korani 3:55.
Acha tumalize kwanza, jamaliza hiyo andiko. Wanafata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
Sasa kama hakumuua, Korani inasema ilifanyika nini? 3:55.
bali Mwenyezi
Au hata hapo malizia tu hapo.
Mungu alimnyanyua kwake.
Tunaambiwa katika Korani Mungu alimnyanyua wakati alikuwa anataka kumuua, alinyanyuliwa.
Mwenyezi Mungu akamnyanyua.
Walibabaishiwa mtu mwingine, sura ya Yesu ikatolewa ikawekwa jamaa mwingine, akasulubiwa na Yesu akachukuliwa juu mbinguni. Ndio Korani inasema.
Na Biblia inasemaje kuhusu hiyo? Soma Mathayo.
Biblia sasa, Biblia wewe ndio utaniambia sasa.
Qur'ani imekataa.
Qurani kwanza weka kando kabisa, weka huko mbali.
Biblia nayo itakubali ama?
Kando.
Haya.
Soma kitabu cha
Haya, sawa.
Mathayo ngapi ngapi?
27.
26 7 ngapi?
27 ngapi? 45.
Soma 62.
27:62. Hata siku ya pili, siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 atafufuka.
Endelea, endelea.
Mpaka wapi?
Hapo tu imetosha.
Hapo imetosha.
Sasa enda kwa
Tutaendelea.
Huyu ujua ni mjanja, sio Yesu eh? Huyu ni mjanja.
ni Yesu. Nenda kwa 28.
Hiyo haya tutaimaliza.
Huyu ni mjanja.
Nenda kwa 20, bas nenda
Tunaikata katikati.
Haya.
kwa 28 11 11
Niende hata sabato ilipokwisha kupambazuka.
28 11.
Oh, 28:11.
Yes.
Na wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi nyingi.
Fedha nyingi, endelea.
Kumbe ufisadi ilikuwa hata wakati huo. Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamiiba.
Semeni ya kwamba Ni kweli?
Sijui kama ni kweli.
Endelea, endelea, malizia hiyo andiko.
Sisi tulipokuwa tumelala.
Endelea, malizia hiyo haya.
Endelea.
Askari kwanza wakaona makosa, wanalala. Na neno hili likisikilikana kwa liliwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Sasa.
Umesoma mpaka mwisho? Mpaka hapa chini?
Si hii uliniambia nianze 11, nimeanzia 11.
Hapo. Endelea, endelea, endelea.
Ameshamaliza.
Hawa askari walipewa fedha, wanafunzi wakaiba maiti na wakaenda naye. Na liwali akadanganywa.
Na mbona hujafika hapa mwisho?
Wapi?
Soma.
Mpaka wapi?
Hapa mwisho.
Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Hata leo ndiye mnapasa habari hapa.
Hata leo. Ina maana hongo inaendelea hata leo.
Hata leo, hata saizi.
Oh.
Okay.
Ufisadi.
Hata
Sasa
Haya.
sasa bado mnaamini hata saizi Yesu hakukufa na hakupelekwa mbinguni. Bado mnakataa.
nakataa kwa sababu ya nini? Huyo anatueleza hiyo maneno hapo ni nani?
Ni nani huyu kwanza? Huyu si malaika, si Mungu, ni nani?
Ni nani huyo anatueleza?
Na pale mnaandika pale, na pale mna
Ngoja kidogo. Huyu mwenye kuandika haya maneno. Ndio mimi nakuuliza hivi. Sawa tu. Huyu mwenye kutueleza hii maneno ni nani?
Mathayo.
Hapa ni mwanafunzi wa Yesu ni Mathayo.
Mathayo. Asante sana.
Yes.
Sasa wasiwasi wangu ni moja. Luka 14:50.
Luka 14 aya 50.
Hapo nina wasiwasi.
Haya, sikiza hapo Luka naye anasemaje? 14:50 nasema
Ndio.
Luka 14
50.
haijafika.
Marko 14:50.
Marko 14:50 anasema huko. Marko 14 aya ya 50 nasema. Marko aseme hivi, Luka aseme hivi. 14:50 nasema, hii mambo ni ya Marko inasema, ndipo wakamwacha wakakimbia wote.
Kumbe wanafunzi wa Yesu wakati tukio inaendelea, wote wametoroka, wameenda miti.
Wakamwacha Yesu, wakasema Mungu niponye, wakatoroka.
Wameenda wapi? Ngoja kidogo. Kumbe wanafunzi walifanyaje?
Ndio hii. Shangae.
So
Si uendelee.
Ndipo ndio hii 50, mimi nimepewa 50. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikimbia wo?
Na mbona uendelei mwalimu?
Mimi siambiwi niendelee.
Ngoja, hata wewe wakati uliniambia, sikukwambia uendelee.
Uendelee. Ndio tupate jambo hapo.
Ngoja kidogo. Haya, soma.
Mimi siambiwa niendelee, si mpaka aseme.
Yeye alisoma moja, mimi sikumwambia aendelee, lakini yangu anataka aendelee. Haya, endelea. Bado endelea. Haya, jibu haya.
Oh, kuna majibu eh?
Haya, tuendelee.
Oh, ni kama ulikuwa nao. Inasema hivi, na kijana mmoja alimfata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata.
Aha. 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 Kumbe ni kijana mwingine tena amekamatwa. Si bado inazidi kuharibika mambo.
Ni nani huyo?
Inazidi kuharibika mambo.
Yeah.
Endelea Akafanya?
Naye Naye akaiwacha ile nguo yake kitani, akakimbia.
Kumbe hata yule kijana alifanyaje?
Alitoroka hata yeye.
Naomba usome.
Mambo mbaya.
Soma.
Sasa wewe
Soma hiyo Biblia.
Wewe umesema tuseme.
Nataka muendelee.
hatuwezi soma yote mpaka chini kwa sababu hata hiyo ni waste time. Hiyo mjomba, hiyo ni waste time bwana. Kwa sababu wakati uliuliza swali, wewe ulitoa haya ukasoma, sikuambia uendelee, ulisoma moja tu na ikakuwa hapo hapo. Sawa. Ya pili, ngoja kidogo.
Kwanza tunaambia amekimbia kabisa.
Ngoja mpaka ule kijana ameona hapa ni moto akafanyaje? Sasa Mathayo kutuambia ati aliona na hakuona, hakukuwako, hakuwa eyewitness.
Naomba usome lakini umekataa.
Ya pili, ngoja kidogo. Ya pili, wasiwasi yangu. Mungu anakufa.
Mungu anakufanga.
Bado sijauliza swali kama
Ndio hivyo tu tunamalizia hii mambo, ndio nikuulize. Mungu anakufa?
Kama anakufa sanga yake ni wapi?
Yes or no?
Mungu hakufi.
Oh, Mungu hakufi eh? Mungu hakufi eh? Tito 2:13.
Tito 2:13 inasema. Ni ya Tito. Sikize vizuri eh. Tito 2:13.
Umekataa kusoma Biblia yangu.
Si ndio nasoma Biblia? Kwani nimekataa saa ngapi?
Haya, endelea, endelea. Ile ingine maliza.
Ai, mimi nikiambiwa soma nasoma tu.
Aha. Aha.
Ukitoa yako mimi nasoma.
Soma 2:13.
2:13 mambo ya Tito inasema.
Aha.
13 inasema.
Paulo anasemaje?
Tito 2:13 inasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wao.
Inasemaje? Aha. Ndio. Nani? Aha. Paulo anasema Yesu ni Mungu.
Ni kweli.
Mbona unakataa? Si uongee.
Ni fungua.
Ngoja si uitikie.
Ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Na tumesikia kwa mujibu wa Biblia Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Na Mungu afanyaje?
Mungu hakufi.
Hakufa? Si umesema
Oh, kumbe Mungu afanyaje?
alikufa akafufuka.
Hapana, ngoja kidogo. Mungu anakufa ama hafi?
Mungu hakufa.
Na
Na Mungu anafufuka.
Na
Mungu anafufuka.
umesoma 2:10
Tito 2:13. Paulo ndio ameandika.
ni maneno.
Paulo ndio ameandika, anasema Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi. Sasa mimi nakuuliza wewe, kwa sababu unasema Mungu hakufi.
Upatie time waongee.
Ngoja kidogo. Tafadhali.
Waislamu hamtakangi.
Boss. Ndio watu, hakuna mambo ya nini wala nini. Kila mtu aridhike.
Wewe mtu aridhike, hakuna vita hapa.
Kuridhika ni hoteli bwana.
Nasikiza tu Biblia.
Mhubiri.
7:9.
Haya.
Iko nyuma ya huko ya Isaya.
Haiko nyuma ya Isaya Mhubiri. Mhubiri 7:9.
7:9.
Usifanye haraka.
Angalia Biblia vile inasema. Nataka tuweke sawa kwanza.
Naelewa.
Wakati unakuja hapa, unakuja ukiwa mpole, mimi nakuja nikiwa mpole. Biblia inasemaje?
Usifanye haraka kukasirika
Ya kufanya nini? Endelea, maliza basi.
rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwao wapumbavu.
Unasikia? Usifanye haraka ukasirika kasirika, kwa sababu hasira inakaa katika kifua cha nani?
Wacha naelewa.
Cha mpumbavu. Kwa hivyo kama mtu anakasirika yeye ni nani? Mimi si mpumbavu.
Acha nikwambie basi.
Haya, sasa leta swali lako sasa.
Mtu akikasirika kwa wakati anaona mwingine anafanywa vibaya, hiyo ni hasira mzuri. Si hasira ile ya ujinga. Kuna hasira yenye imeongelewa hapa ya ujinga.
Mimi nimesoma ile kwa kitabu, hiyo ni yako.
Nimalize, ndio nimalize. Sasa hizi limited.
Unajua Hassan, unaleta huyu mtu na maneno yake mengi.
Wewe siona mwenzako akiingia kwa shimo, alafu uanze kusema
Wewe una swali kitabu gani?
Qur'ani na Biblia yote.
Unataka yote?
Musa soma Biblia, imesema Paulo kwenye amesema Mungu, Yesu anaitwa Mungu. Okay, sasa mimi okay, Biblia, okay, acha niachane hiyo.
Nimekuambia usilete maneno ambayo imepita.
Biblia na Qur'ani, Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Chukua hiyo Korani. Korani 3:45.
Auliza swali. Kuna mtu anauliza
3:45. 3:45.
3:45 Qur'ani inasema.
Naam.
Qur'ani 3:45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Soma 49.
49 inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Yesu ni mtume kwa mujibu wa Korani, Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Je, Biblia inasemaje? Inasema maneno hayo hayo ama nimekosea? 15:24 Mathayo.
Kwa kwanza ni mtume kulingana na Qur'ani, ndio. Tunaendelea. Ni Biblia.
15:24 Mathayo.
Inasemaje?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Aha. Ila aha. Kumbe hata Yesu ni mtume, alitumwa kwa wana wa wana gani?
Kwa kondoo waliopotea.
Israeli.
Wa nyumba ya gani?
Israeli.
Wa Israeli. Haya. Umeelewa?
Okay, ni sawa.
Aha.
Sikatai hapo. Wacha na mimi niendelee. Okay, hebu fungua Quran 4 171.
Qur'ani
171.
4:171. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Mhm. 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 Ila aha.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Aha. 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 Aha.
Okay, sasa hebu nikuulize. Unasema Muhammad na Yesu Kristo ni mitume wote wanaofanana, si ni kweli? Ukweli ama uongo? Wote ni mitume wanaofanana, si ni kweli?
Hoja yako ni gani? Si uweke hoja.
Nauliza swali mseme ndio ama la.
Tunangojea hoja.
Hujauliza swali mpaka wa saa hii, uliza swali.
Sasa ndio simunipatie time. Sasa ile kitu ambayo ninajua Yesu Kristo kulingana na Korani, Yesu ni roho wa Mungu na ni neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha John 1:1-1 inasema nini? In the beginning there was a word and the word was with God and the word was God. 14 and the word became flesh. Hawatupati hiyo, mnataka kutupatia ile ambayo
Unahubiri ama
Ngoja kidogo, taratibu, taratibu, taratibu.
ndio naendelea.
Wewe, ngoja kidogo.
Hiyo ameongea, wacha na mimi niongee nimalize.
Wewe ngoja kidogo. Hiyo maneno yako ngoja kidogo. Usiongee kitu bila ushahidi.
Naongea nimalize. Okay, fungua John 1, fungua John 1, sifungue
Je, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, tusigombane, na nilikwambia, na nimekwambia ubishi mimi sitaki.
ubishi?
ni ubishi.
Ubishi.
Katika muhadhara wetu hatutaki ubishi.
Mimi nataka kuleta Biblia
Na leta hivi, na kuuliza hivi, neno ni nani katika kwa mujibu wa Biblia?
neno ni Yesu.
Neno ni nani?
Okay.
Jameni, haya funga hii, funga hii.
Okay, kabla tuendelee, wacha nisome.
Ngoja kidogo.
Biblia fungua.
Ngoja taratibu, taratibu. Neno ni nani kwa mujibu wa Biblia? Watu wote wanasikia, watu wote wanasikia neno ni nani?
Nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Mnasikia vile amesema? Amesema Yesu ni nani? Ndio neno, si ndio?
Ato
Haya, sasa ikiwa Yesu ni neno, wacha tuulize Biblia kama Yesu ni neno.
Okay.
14:24 Mathayo. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Ungefungua, ungesoma John 1 kwanza. Ungesoma John.
Ngoja, neno, haja yako ni neno, jina neno.
Ungesoma John 1.
Watu waone hiyo neno ni nani?
Mungemaliza John 1:1 alafu ndio tuendelee hiyo.
Soma.
Kwani tumesoma?
Ngoja kidogo. Kama unataka kusikia
Hapana.
Mathayo ngapi ngapi?
hii, kama unataka kusoma, soma, soma.
John 1:1. Okay, soma soma alafu rudie.
14:24 Mathayo.
Soma ni andiko la mwisho namsomea. Namsomea nyingine.
14:24 Mathayo.
Inasemaje?
14:24 Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Naomba msikize hii andiko mzuri. Amesema Yesu ni nani? Ni Yesu. Yesu ndio neno. Watu muulize Yesu, Yesu wewe ni nani?
Kwani silisema ni neno
Ni Mungu.
Soma.
lake tu. Kwani hiyo ni nini inamaanisha?
Hebu soma ali. Soma.
Ndugu yangu, usilete vujo ndugu yangu. Mimi naona uko na fujo, mimi nakuona uko na fujo.
Okay, maliza hiyo alafu rudie Korani.
Na nakuona kwa mbali uko na fujo.
Maliza hiyo alafu.
Chombo kimekwisha.
Aha. 14:24 ya Yohana.
Yohana, sema Yohana, nipe Mathayo.
Si Mathayo.
Haya. 14:24 Yohana.
Aha.
Haya, 14:24 Yohana. Inasema hivi.
Mhm. Mhm.
14:24 mambo ya Yohana.
Inasemaje?
Haya.
Inasemaje?
24 inasema hivi.
Inasemaje?
Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo
Akifanya nini? Ehe. Ndio. Ehe.
neno mnalolisikia
Yesu anasema nalo neno, ile neno tunazungumzia, neno mnalolisikia
silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
bali na nani? Kumbe neno ni la nani?
Ni la Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio ne.
Okay, ndio na sitaki kusema si neno.
Mtu mwingine ako na swali ya kuja uliza swali.
Haya, tumemalizana ndugu.
Haya, mtu mwingine. Tukiwakuta wakihubiri pale, tuwaulize, si hatuwezi kwenda kuvuruga mkutano, tuvuruga mkutano. Na wanatumia Qur'an na hatuvurugi. Lakini sasa huyu anakuja anataka kuvuruga, anasaidia, inamsaidia na nini?
Hakuna.
Hii mambo ya Mungu haitaki spidi, haitaki mambo ya hasira, hataki na nini. Ama sivyo ndugu yangu?
Ni kweli.
Sasa kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Na wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Wambogo.
Wambugu. Asante sana. Ungetaka kuuliza swali gani Waislamu?
Kuna kitu nilisikia mumesema hapa, hamtumiage nguvu. Na sasa mi nikisoma miaka ya kitambo primary, Tulikuwa tunasoma Muhammad alifukuzwa pale na wapagani pale Meka, akakimbilia ile town nyingine ndio Madina ya.
Madina. Yes.
Sasa kutoka Madina akafanya hijra ya nini ile kuja
Akasafiri tuseme kwa ufupi.
kufurushana na hawa mapagani. Lakini wakati alikuja hakuwa peke yake, alikuja wakiwa na kundi lingine. Na wakati waliingia Meka hawakutumia upanga,
Hawakupigana.
hawakupigana.
Inaitwa Fathu Maka, hakuna kupigana, hakuna umwagaji wa damu. Walikuja wakaingia wale wote wakaserenda, na manabii wengi sana wamepigana na wale watu wanawapinga. Ni kweli rongo? Musa amepigana nao, Joshua amepigana nao, ama hakupigana nao?
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Sasa sio Muhammad
Sasa si Muhammad peke yake, manabii wengi walipigana. Haya, Daudi alipigana, Daudi hakupigana, Suleimani hakupigana.
Alipigana.
Walipigana, manabii wengi walipigana kwa amri ya Mungu. Na Waislamu, Korani inasema namna gani? Sikiza Korani vile inasema. 22, Korani 22 inasema hivi, Korani 22 aya 39. Sikia vile Korani inasema.
22.
Najua watu wana misconception nyingi sana kuhusu wana Waislamu. Kitu kidogo tu Waislamu wanamwekea kama ni mlima.
Ye. Dakika ngapi? 39 inasema wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa.
Muislamu hakubaliwi kupigana na mtu mpaka huo mtu akuja mdhulumu Muislamu. Wale mapagani wa Maka walikuwa wanapiga Waislamu, wanawaua wengine, na wakamfukuza mtume akatoroka pale Maka.
Wakamfukuza mtume.
Alipopata pale Maka akapata nguvu, akaambiwa na Mwenyezi Mungu pigana na hawa watu. Akarudi ndio akakuja mpaka Maka. Na wakati aliingia mji wa Maka wote waliserenda. Hakuna kupiga vita, hakuna damu ilimwagika wala kitu yoyote. Na walikuwa na jeshi 10,000.
Sinaona nilikwambia ametoka, alikuwa peke yake, amekuja na
Unaona? Unaona?
Amekuja na Waislamu.
Unaona?
Amekuja na Waislamu.
Hata Yesu anasema kama hamtaki mnyorosane na huo mtu. Biblia yako hii.
Biblia inasema
Tusome Luka 19:27. Ni Luka, ni kitabu yako si 27.
19:27 Luka 27.
Soma ndio hii.
Haya.
Na hata kizungu tu. Hata toa simu yako angalia.
Nisomee.
Tena wale adui zangu, tena wale adui zangu wasiotaka. Luka 19:27.
1927 toa hata yako ya simu ya kizungu soma. Na kama
Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Huyo ni nani?
Huyu ni Yesu.
Ni Yesu.
Ya Yesu hata ndio mbaya zaidi. Ndio mbaya zaidi. Ya Yesu ndio mbaya zaidi kuliko hata Muhammad.
Adui ya Yesu lazima tupigane naye.
Sio mimi nimesema, ni kitabu inasema. Sasa kila kitu wanakelea Waislamu.
Mlikuwa mnaleta hoja ya Yesu, Yesu ni Mungu.
Hiyo basi ni gani mzee, ndaenda kusoma hiyo.
Hapo ndio tulikuwa.
19:27 Luka.
Sasa Mwalimu, tunamalizia hapo. Sasa swali yako ya mwisho ni gani?
Haya, uliza ya
Ya mwisho na ya mwisho tu.
Pale tulifika
Hiyo ya kufa wachana naye.
tuka
Tukuje sasa kwa nini?
tangaze
Tusirudi nyuma.
Yesu ni Mungu. Hapo ndiye tulikuwa.
Oh, Yesu ni Mungu. Paulo ndio ameandika katika vitabu vyake, ameandika katika Warumi 9:5 na kitabu cha Tito. Tumetanguliwa na mwingine. Itabidi urudi kesho kwa sababu ni ya mwisho. Kesho.
yote sasa turuhusu.
Kesho tuko hapa tu. Kesho tuko. Kesho utakuja hii. Sawa, utauliza kesho, hakuna shida. Sasa unasikia? Sasa wewe kwa maoni yako, wewe unaamini Yesu ni nani? Ndio tumalize hiyo.
Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Unaweza thibitishia hawa watu ni Yesu ni Mungu aje kabla tujaenda kwa vita, mwathibitishia.
Kitabu cha Yohana, Yohana 8
Yohana ngapi?
8 ngapi?
54 ndio nataka.
58.
54, 58.
58.
Yohana 8:58.
Anasoma Yohana 8:54 mpaka nani?
58.
Ndio ni
Wewe mbona mnasumbua bwana?
58 Yohana 8:58.
Inasema
Yesu akaambia amin. Akawaambia amin. Amin nawaambia.
Nataka msikize maandiko ya huyu.
Yeye Ibrahimu hazijakuweko, mimi niko.
Hapo inasema Yesu ni Mungu, hiyo andiko
Hiyo Biblia unatumia ni gani ndugu?
ya Kiswahili.
Yeye
King James Version.
King James.
Old ama
King James Version.
changanya bado.
Eh? King James Version
Haya. Hiyo inasemaje?
8:58 Yohana
Yesu alikuwepo.
Alikuweko.
Alikuwepo.
Haya, sawa, alikuweko kama nani? Bado hujatuambia ni nani. Sawa, kabla Ibrahimu hayuko, mimi niko. Alikuwa kama nani?
kama nane.
Kulingana na vile hoja ya siku ile juzi, tuliona mwalimu akisifu sana Abrahamu, tena akasifu sana Musa. Alafu upande wa Yesu alisema Yesu ni kama alikuwa nyuma. Ndiposa nikarudi pale nyuma, pale mwanzo, pale mulianza nazo, mkasema ya kwamba Yesu alikuwa nyuma. Ndiposa nimekuja kwa hii andiko.
Hiyo andiko inasema hivi, kabla Ibrahimu yuko, mimi niko. Sasa alikuwa nani?
Ni Yesu alikuwepo.
Alikuwa nane.
Alikuwa nani wakati hiyo?
Si Yesu alikuwepo
Zaburi ngapi?
Kama nani?
kama Mungu.
Kama Mungu. Siko kwa Yohana. Siko kwa Yohana. Mimi sio kwa Yohana. Ngoja kidogo. Siko, niko kwa Yohana, sema kwa Yohana. Na mimi natoa ngapi? Ukitoa moja na mimi natoa moja, sawa?
Toa.
Sawa? 20:17 Yohana.
20:17 mambo ya Yohana.
Wacha Yesu ajisemee mzuri tu.
Naongeanga hanyamazani.
Anajua kuongea.
Yohana 20:17.
Inasemaje? Inasemaje?
Wewe Yesu tunataka kukusikia, ongea hebu tukusikie. 20:17 inasema Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Kumbe baba ya Yesu ndio baba yetu,
kwa Mungu wangu
Mungu wa nani?
Mungu wa Yesu.
naye ni Mungu wenu.
Mungu wa nani?
Wa Yesu. Soma Qur'ani.
Wacha jibu.
Rudia tu. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Usikatae andiko, usikatae.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Usikatae andiko jameni.
Wacha jibu.
Hapa sasa hapa. Haya. Haya, Mungu wa nani?
Wacha turudie kabisa.
Rudia.
Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Kwa nani mwingine?
Swali ni hili.
kwa Mungu wangu,
Mungu wa nani?
Swali ni hili mwalimu.
kwa Mungu usiinterrupt
Swali ni hili.
Mungu wa nani?
bana, kwa Mungu wangu,
Mungu wa nani? Mungu wa nani?
Haya ni Mungu wake.
Mungu wa Yesu.
Mungu wake basi. Swali ni hili.
Oh, basi basi
Swali ni hili. Usinishike. Manake nini?
kuna ama tuanzie juu. Huyu jamaa ako na
Sasa angalia.
Manake nini?
Sasa wewe unajua unarudi nyuma.
Sasa yeye ni kama amekuwa kama Roho Mtakatifu saa hiyo inapaswa aende.
Hoja kubwa hapa, ngoja kidogo. Hoja kubwa. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
sio
Ngoja kidogo. Si mambo ya roho. Yesu hakuongea na roho hapa, ameongea live kama vile tunaongea na wewe. Anasema mimi naenda kwa Mungu wangu naye ndio Mungu wetu.
ni Mungu wenu.
Naenda kwa Mungu wangu ambaye ndio Mungu wetu. Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wa?
Kesho uje tunaanzia hapo hapo.
Haya, kuja kesho tumalizie.
Jamani, kesho.
Kesho.
Wapi mchungaji?